Nafikiri kikubwa tunazungumzia kwanza uhudhurio wenu kwenye kikao ambacho ni cha maandalizi, lakini pia maandalizi ya timu ya Mbeya City ambayo kila mtu anafahamu namna ambavyo imepona kubaki kwenye ligi msimu ujao.
Ndio. Ya kikao kilikuwa kizuri sababu ni kikao cha kawaida kufanyika kabla ligi kuanza kila mwaka, kama kupitia kanuni zilizopo na za kufanya maboresho zile ambazo za nyuma, na ukizingatia kanuni kabla alituma waraka kuhusiana na marekebisho kanuni mbalimbali ambazo nadhani zina za msingi. Kwa hiyo zipo kanuni mpya zimekuja baada ya kuzingatia, kwa mfano wakati tuna janga la corona, ligi ilifika pasi nitofahamu kwamba iendelee ama isiendelee kwa sababu kanuni zetu kwa zimekaa kimya. Lakini kwa wiki mwaka huu kanuni ipo kuhusiana na mambo kama hayo. Kwa hiyo na mambo mengine mengi ya msingi ya uendeshaji wa ligi ambayo amechukua nafasi yake. Kwa hiyo kilikuwa kikao kizuri sana kwa ajili ya kushauriana na magari kwenda ligi, ratiba na vitu vingine vyote.
Tuambie kuhusiana na maandalizi ya Mbeya City. Tunakaribia, unaweza kusema ni wiki mbili pekee zimebaki. Tunaamini kuna maboresho kadhaa benchi la ufundi limeyapendekeza. Mnaanzaje? Nani anaingia na nani anatoka?
Ya kuna taratibu sasa zinaendelea, ripoti ya mwalimu kaleta nadhani na muda mchache na sasa hivi inapitiwa. Kwa hiyo ndani ya wiki hii siku chache zinatolewa. Lakini mwalimu ana mapendekezo mengi, maeneo ya kuongeza nguvu. Anapendekeza karibu maeneo yote na nafasi anapendekeza, kwa maana kwamba kwanza goalkeeping mpaka kwenye eneo la ushambuliaji na ulinzi pia. Kwa hiyo yako majina ambayo kapendekeza na yafanyiwa kazi, na yako nafasi zingine katoa nafasi kwa maana kwamba mchezaji wote anaweza kuonekana ndani ya nje ya nchi kama anaweza kafaa. Kwa hiyo kubwa sasa hivi ni kutizama mahitaji ya msingi na ukizingatia kwamba kipindi cha maandalizi ni kifupi sana kwa sababu ligi imekuwa ni tarehe 6 takriban siku 20 peke yake. Kwa hiyo mtazamo ni kuangalia wachezaji ambao na timu ambayo haitachukua muda mrefu kwa maandalizi kwa ajili ya ligi, nayo haina muda mrefu sana. Kwa hiyo kubwa limekaa katika sura hiyo. Lakini saa 8 ameingia na ametoka, nadhani mpaka ifike Ijumaa tutakapopata jibu.
Ni wangapi kwenye kikosi chenu wanatakiwa kuondoka na ni wangapi wanatakiwa kuingia?
Takriban wachezaji kama 14 hivi wanaweza tukaachana nao, kwa maana wengine mikataba imeisha, wengine mikataba yao itakatishwa kwa sababu mbalimbali. Lakini pia kuna nafasi mpya zisizopungua 10 kwenye kikosi. Lakini haimaanishi kwamba kikosi kima kitakuwa kipya, hapana, isipokuwa nafasi ya kujazia mapungufu ambayo tulikuwa nayo kipindi msimu uliopita, ili yale tuliyokutana nayo tusikutane nayo tena kipindi kijacho.
Lakini pia mmemwachia mshambuliaji Peter Mapunda ambaye naweza nikasema alikuwa anaongoza kwa magoli ndani ya kikosi cha Mbeya City.
Yeah, ndio.
Mmekubali vipi kumwachia Peter Mapunda wakati pengine angekwenda kuwasaidia kwa ajili ya msimu ujao?
Yeah, Peter mkataba wake umemalizika na taratibu zilianza kumwasiliana naye kwa ajili kabla msimu kumalizika aweze kuendelea. Lakini sasa kutokana na timu ilivyokuwa muda wa mwisho ule, kwa hiyo concentration yote wawili ilikuwa kwamba kwanza tuokoe timu alafu mwingine afuate. Kwa hiyo baada ya hapo kaamua hicho alichokiamua na sisi tutampa baraka zote aendelee.
Kwa mashabiki wa Mbeya City ambao wanakusikiliza hivi sasa, chochote kutoka kwako kama mtendaji mkuu wa klabu yao kwenda kwenye msimu mpya, maandalizi yenu ili kuhakikisha kwamba hambaki kama ilivyokuwa kwa msimu huu?
Tunafahamu fika kwamba kwa muda mrefu amekosa hamu ya kushangilia timu yao kwa sababu ya matokeo mabaya. Lakini ni sehemu na ni sehemu ya process ya timu kukua na ni sehemu ya mapito katika mpira wa miguu. Wawe watulivu, msimu ujao naamini utakuwa mzuri kwa sababu usajili unaofanyika hivi sasa uko katika maeneo na naamini wachezaji wapatikana kwa wachezaji wazuri.
Kuongezeka kwa timu moja jijini Mbeya na kuwa na timu tatu za ligi kuu kunaweza kukaa kuna chachu yoyote ya kuongeza ushindani baina yenu wenyewe kwa wenyewe?
Ya hiyo imeongeza sana kwa sababu sasa hivi hata kama tunaenda kwenye playoff tu kwa sema tukutana na Ihefu, kazi itakuwepo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwanza imeongeza fursa kwa wapenzi wa mpira wa mkoa wa Mbeya kwa ujumla wake kwa timu tatu. Ni pongezi kwa watu ambao wapo wanaendesha mpira. Lakini pia imeongeza hamasa ya ushabiki na pamoja na upinzani ndani kwa ndani ambao naamini ni mzuri kwa ukuaji wa mpira.
Neno lako kwa wanasoka, kama kuna kitu ambacho ungetamani kukizungumza kuelekea kuanza kwa msimu mpya wa ligi ya Tanzania.
Ya wapenzi wa mpira wa Mbeya na hasa wa Mbeya City waunge mkono timu yao pindi chote ligi ikianza. Na hivi sasa ndio muda wa maandalizi. Kwa hiyo unge mkono kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tusingoje mpaka timu ina hali ngumu ndio naanza kutoa maoni. Kama kuna mambo ya kujenga hivi sasa ndio wakati wake.
Swali la mwisho kutoka kwangu, unaamini msimu huu unaokuja utakuwa ni wa ushindani zaidi kuliko huu ambao tumemalizana nao?
Utakuwa ushindani kwa sababu kwanza timu nne zingine zinateremka na tufahamu kwamba timu zimepungua za 18 hivi sasa na mwelekeo kwa timu 16. Kwa timu nne zingine zinateremka. Kwa hiyo upinzani ambao ulikuwepo katika ligi ulikwisha utaongezeka zaidi kwa sababu kwanza timu zimepungua, kwa maana kwamba timu zimepata nafasi zaidi ya kujiandaa, na hata ukiangalia ratiba ambayo tumepitisha leo kwa ufupi ina nafasi kati ya mechi moja mpaka mechi nyingine. Kwa hiyo muda wa maandalizi kwa timu utakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo ligi itakuwa ushindani wa kutosha.